Hello mtazamaji wa Center Zone Plus TV, niko na dada hapa ambaye pia atajitambulisha na yeye atakuja kutujibu kile ambacho tunauliza watu wengine pia kuhusiana na challenge ambazo watu wamekutana nazo mwaka 2024 tukiwa tunaelekea mwaka 2025. Je, ni challenge gani ambayo binafsi yeye kama yeye ameweza kuipitia kwa mwaka 2024 na hatamani mwaka 2025 aweze kuipitia tena? Mambo, unaitwa nani?
Poa. Ninaitwa Furaha Alfayo, ni mkazi wa kata ya Nzuguni.
Ndio.
Kwa mwaka huu namshukuru Mungu amenivusha kwanza salama kufika mpaka siku ya leo. Lakini ni mwaka ambao umeenda spidi sana. Yaani mwaka ambao tuliweka malengo mengi, hatukutegemea malengo yaje.
Alafu nashangaa amepita.
Yaani baadhi ya malengo yametimia, baadhi hayajatimia na mwaka umeshaisha. Kwa hiyo ni mwaka wa kwanza, challenge ya kwanza ni jambo la kwenye kiuchumi. Kiuchumi kulikuwa na challenge sana, kunakuwa na baadhi ya bei, vitu vinapanda bei. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinashuka, unakuta sukari ilikuwa labda juu. Kwenye kiuchumi ilikuwa hali sio nzuri kivile, tofauti na miaka mingine. Lakini mi naona kwenye kiuchumi ilikuwa na changamoto, lakini pia kwenye jambo la kazi. Kwenye jambo la kazi mwaka huu, japokuwa hapa karibuni zilitolewa ofa nyingi za kazi kwa vijana, ilikuwa msaada zaidi, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamesomea kozi kazi kupata ilikuwa ni changamoto. Changamoto yangu ndo hizo.
Ni pengine labda kulingana na changamoto ambayo umeipata wewe kwa mwaka 2024, ni kitu gani ambacho unashauri vijana wengine wasipite pengine ulikopita wewe kwa mwaka 2024?
Kwa mwaka huu 2024 kuingia 25, nashauri vijana wenzangu usitegemee kila kitu usaidiwe. Usitegemee kila kitu utapewa msaada. Usitegemee kila kitu kuna mtu atatokea atakubeba. Yaani ni wewe kaa chini ujiongeze nini ufanye, kwa sababu kuna vitu vingine mimi vimekuja mwaka unakaribia kuisha, akili ndio imefunguka.
Ndio.
Kwa hiyo kama una kitu unawaza, kuna kitu unatamani kufanya, wazo lipo kichwani, kila kitu ni kuthubutu. Hata kama unaona ni cha kawaida, unaona ni kidogo, lakini kile kidogo kinaweza kupeleka pakubwa sana, kwa sababu wote wenye vikubwa walianza na vidogo. Kwa hiyo nashauri vijana wenzangu tusije tukategemea sana kuajiriwa. Sio wote tutaajiriwa, wengine tutajiajiri. Kwa hiyo una wazo lako na kitu cha kufanya, ni bora uchukue hatua ya kuthubutu kufanya, kwa sababu nyuma taifa linakutegemea, ndugu anakutegemea, na wengine wa jamii inakutazama, ambao tofauti na ndugu, ambao wewe utawasaidia kwa njia moja au nyingine, inawezekana ni mawazo au kuthubutu kwako.
Vipi katika upande wa mahusiano, umefaulu ama umefeli kwa mwaka 2024?
Kwenye mahusiano niseme nimefaulu.
Ndio. Umepata baby. Umepata baby.
Changamoto. Mpaka niseme, yani tuseme niko single mpaka mwaka umeisha, sijaingia kwenye mahusiano, maana nisema nimefaulu, niko single kwa sababu sijakutana na jeraha lolote wala kikosi chochote kwenye mahusiano.
Sasa bora. Yeah.
Kwa hiyo mwaka mzima, mwaka mzima.
Kwa ulikuwa single mwaka mzima? Mwaka mzima. Mwaka mzima huko huko.
Mwaka mzima. Single ni maamuzi. Kila kitu ni maamuzi. Mahusiano ni maamuzi na kuwa single ni maamuzi pia.
Unajua ni kitu kigumu kwa binti kama wewe kuwa single kwa mwaka mzima, miezi 12 single.
Wengine inawezekana kwa sababu mimi akili yangu naijua, nikishaingiza vitu viwili, nakumbuka mahusiano ni kitu kikubwa sana. Ni bora uingize vitu viwili, biashara na shule, kuliko kaingiza mahusiano na kazi. Ni kitu kizito sana kukibeba. Kwa hiyo mimi najijua kabisa kuna kwa sasa hivi kutokana na heka heka nizo na mambo, siwezi nikaingia kwenye mahusiano. Mtoto wa mtu anaweza akakuhitaji ukamwambia niko busy, akaona unadharau, hujali, kwa sababu kutokana na ubize ulionao na muda huna. Kwa hiyo ni maamuzi nayo nikaona
Kwa ni lini sasa unatamani kuanzisha mahusiano? Mwakani au mwisho wa mwaka kabla tujaisha?
mwisho wa mwaka huu, mwisho wa mwaka huu utaisha hivi hivi. Utaisha hivi hivi.
Kwa nataka umalize miezi 12.
Utaisha hivi hivi.
Mwakani vipi?
Mwakani inaweza ikawa. Inaweza ikawa kutokana
Kwa sababu umevumilia sana.
amna mahusiano kutokana na unakubali kuingia mahusiano kutokana na mtu mwenyewe. Mtu uliyempata anajali, ana vigezo unavyotaka na upendo. Inakushawishi. Sasa unaweza ukawa huna mpango, lakini akatokea mtu ambaye anakujali, anakupenda. Kwa hiyo inakupa hamasa ya kupenda kwa sababu na yeye anakupenda pia.
Penda. Kwa huu mwaka 2024 unataka kutuambia kwamba hujampata mtu ambaye amekupenda ile kindakindaki?
Lakini itakuwa na serious sana sijamuona.
Hujamuona. Hao wengi wanakuja tu ni wajanja wajanja.
Ila serious, yule ambaye serious kabisa. Sijamuona. Labda sijajua kwa sababu labda sijatilia maanani sana, ndio maana sijapata, lakini serious yule sijamuona.
Mwaka mzima.
Kabisa.
Sijamuona mwaka mzima.
Furaha, mimi nataka nijue kweli umekaa miezi 12.
Ni kweli kabisa. Ninajua ni vigumu siwezi kuamini, lakini inawezekana.
Mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mpaka Disemba.
Mpaka leo Disemba. Mpaka leo Disemba.
You single.
Eh. Ndio.
Haya bwana, sawa. Mimi nina challenge sasa hivi. Nina challenge yangu moja tu. Nataka unifuatishe ninachosema. Hii ni nini?
Eh, ni simu.
Nifuatishe ninachosema.
Eh.
Hii ni nini?
Hiyo ni simu.
Eh, ni simu.
Eh.
Ah, uje nisikiza vizuri.
Eh.
Nifuatishe ninacho?
Ukisema.
Eh, hii ni nini?
Hii ni nini?
Sasa ndo umepatia. Mwanzo ulikuwa unakosea. Maana nimekwambia fuatisha ninachokisema.
Sema.
Eh, hii ni nini? Kwa hiyo utakiwa leo uniambie hii ni nini? Ah, okay, hapo sasa ndo umepatia. Nikushukuru sana Fra.
Hamna challenge ya zawadi.
Eh?
Si ni
Ah, sasa leo sijakuja na zawadi bwana, leo sijakuja na zawadi. Siku nyingine nitakuja na zawadi, au sio?
Sawa.
Na nikushukuru sana eh.
Karibu tena.
Ah, bwana mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia mengi kutoka kwa dada yetu hapa. Ameweza kusema kwamba kwanza kitu kikubwa ambacho mimi nakiona ni cha tofauti kwa wasichana wengine ni kitendo cha kukaa mwaka mzima single. Mimi kwa siku hizi mabinti wa siku hizi ni kitu kigumu sana. Akwambia ameweza kukaa mwaka mzima single. Ila dada yetu hapa ameweza. Na hilo mimi nikupongeze kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaweza.
Maamuzi. Sijui kusema kwenye maamuzi.
Au sio? Mimi nikupongeze sana katika hilo. Okay, mimi naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma kamera niko na Mape Brand. Bye bye.